Yes, bana, karibu katika chaneli hapa JebisonPaulTV, na karibu, napenda kukaribisha na tuweze kuwa pamoja na mimi. Sasa leo tupo na Yanga ambapo kama tunavyofahamu ndio msimu wenyewe wa mwaka 2021 2022 na hii ni preliminary round. Kabla ya yote nataka nikufahamishe kuhusu shindano hili la Champions League CAF ambapo timu ya Yanga na yenyewe katika msimu huu ambapo yenyewe imepangiwa na Rivers kutoka Nigeria ambao watacheza nao katika wataanza tarehe 14 21 na wataanza tarehe 14 na hadi na tarehe 22 na 23 ambapo watacheza, na endapo mmoja atafungwa basi atamwacha mwingine aweze kuendelea katika hatua hiyo. Sasa timu hizi zimepangwa kulingana na kama ilivyopangwa. Sasa hii ni kuhusu mchezo wenyewe ambao utachezwa. Kabla yote nifahamishe, Yanga ataanzia nyumbani ambapo atacheza nyumbani, hafu zeni ataenda Nigeria. Na kwa msimu huu kwa upande wa Nigeria timu hiyo ambayo inaitwa Rivers, kikosi chao ni kama unavyoona kwenye picha hapo. Na kwa kikosi kwa upande wa Yanga kama tulivyoshuhudia baada ya ile siku ya wananchi, basi tulipata kuona kikosi ambacho kwa msimu huu ndicho kitakacho timba na kukita katika mechi zote ambazo zitakuwa katika mashindano haya. Kama tunavyofahamu kwa wenzetu wale Simba, msimu ulioisha walipata na kujitahidi sana na kufika hatua nzuri na ambayo ilisababishwa na kuchochewa na kutokana na wachezaji wazuri ambao walikuwa nao, na Yanga basi waliingia sokoni na kuweza kutafuta wachezaji ambao tulipata kuwafahamu kama vile goalkeeper, tulipata kumuona ile siku ambaye ni huyu hapa ambaye unapata kumuona upande wa kulia, ambapo hiyo ni picha moja tu ambayo walikuwa wamepiga na wachezaji na mchezaji huyo, lakini wote ni wachezaji wapya. Wa kulia anaitwa Aucho, wa kwanza anaitwa Diala, ambaye Diala ndiyo goalkeeper, na wote ni wachezaji wapya kwa msimu huu ambao wameletwa ili kusudi waweze kufanya kazi hasa katika michezo zaidi ya CAF. Na hiyo hapo ndio line up yenyewe ambayo tutapata kuiona siku hiyo, na tukiweza kuangalia mwanzo kabisa mpira utaanzia kwa Diala, ndipo kati ya Jobu au Bangala atauchukua mpira huo na kuwapa mabeki wenzao ambao ni Bijuma na Bryson, huku wakiwapasia wakina Aucho na Mkoko, mpira ukisogezwa mbele zaidi na kwa Faisali na kumpa Mloko na kumpasia Makambo na yeye kufunga. Ndiyo mekanizmu ambayo itakuwa siku hiyo. Basi hicho ni kikosi ambacho kitakuwepo hivyo. Basi naomba uweze kusubscribe hapa hapa